Ile mambo tuliona akizungushwa, sasa leo ako huru. Na yale mambo ambao tuliona akikimbizwa na ndege, si tulikuwa tunafikiria labda anti-corruption team wametreat pesa na wakaona Sonko amepewa pesa ambao ni treated. So sisi tulikuwa tunafikiria akikimbizwa na ndege ili anaswe hizo pesa zipatikane. Sasa ile kitu nilishangaa na ameshtakiwa nayo ni ile hadithi ya zamani. Hadithi sijui alikuwa jela, hadithi sijui aliwekewa milioni 2 kabla hajakuwa mjumbe, kabla hajakuwa seneti. Hiyo ni mambo ambayo tulikuwa tunajua ambao sio, haikuwa kitu ya muhimu sana kuinua ndege, kwa sababu kuinua ndege ni kuharibu resources za watu. Waziri amesema hakuna pesa Kenya na hatutaki pesa ya Kenya pia ikitumika vibaya. Jambo la pili, ile harassment tuliona na polisi wakipiga Sonko akiwa na pingu, hiyo ndio kitu ambao Wakenya tunasema hapana. Na ndipo tunasema nimeona si Sonko peke yake, Ndindi Nyoro alishikwa hivyo. Niliona Wairia Mwangi akishikwa hivi. Hiyo ni kitu ambao unasema Kenya kisasa mahali tumepiga na katiba mpya, watu wapewe dignity ile kama watu. Watu wapewe heshima. Watu wajue, wale ambao wanahusika wajue watu wamechaguliwa kama wao. Na ndipo nimeanza kushuku hii urafiki na salamu ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta president. Nimeanza kushuku kwa sababu saa hii hawaogopi chochote, wanaweza fanya chochote. Na wasipoangaliwa wanaweza kuwa madikteta mabaya sana. Kwa sababu saa hii Kenya haina upinzani unless wengine tusimame tuanze kuwa upinzani. Kwa sababu ni lazima tutaje hizi vitu. Kwa sababu saa hii Raila hawezi kusema polisi ametumia Sonko vibaya. Polisi ametumia Wairia vibaya. Hizo Kenya ina freedom ya mtu kueleza chenye kiko kwa roho yake. Kama mimi saa hii nimesoma BBI na nimeconclude. In fact hiyo BBI walimalizia kusema watatenga Nairobi isikuwe inasimamiwa na watu elected. Na hivyo ndio wamekuja kuimplement mambo ya Sonko jana. Wamshike ili akuwe nje ili wao warun Nairobi. Na ni vizuri nikumbushe Wakenya kwamba Uhuru alikuwa mtu yake wa Nairobi alikuwa ni Peter Kenneth. Kwa hivyo hii vitu ambao wameanza kutuonyesha hivi karibuni ya kuwekea huyu fitina ya kusema ati alikuwa jela. Unajua hiyo mambo ya jela imetukumbusha mambo mengi sana. Ni nani ambao ni nani ambao dunia hii ni mzuri? Hata Uhuru mwenyewe hata kama anasema yeye si mfisadi, lakini anakalia ufisadi kwa sababu baba yake tunajua alinyakua mashamba ngapi duniani. Hii Kenya hii. Hiyo tunajua. Lakini si kusema ati mtoto wake ni msafi kwa sababu baba yake ndio alikuwa mbaya. Hapana, si kusema hivyo, lakini ni vizuri tuelewane dunia hii, watu wapelekane polepole. Kesho Uhuru utakuwa president, kesho mwingine atakuwa president, hata uenda Kalembe nikakuwa president pia. Ya Mungu ni mengi. Kwa hivyo wakiendesha Kenya vile wanaendesha, watu waanze kuona kama ni wanaonewa, hii nchi itakuwa mbaya na itatusaidia. Issues hizi wanasema, and I have to be frank, as Kalembe Ndile. Issues zile Kenya wanapiganianga ni wizi wa kura. Mtu anasikia ameibiwa na mtu amesikia amepita. Mambo mawili. In fact, siasa za Kenya zikiwa hazina familia ya Kenyatta na familia ya Jaramogi, hakuna mtu amepigana atapigana na mwingine. Sisi Wakamba tunaletewa BBI, tulipiga nani? Tuliua nani? Hakuna mtu tuliua. Musa wewe hukuwa mtu. Wa Masai hawakupigana kwa sababu ati wanaletewa BBI ni ya nini? Unatafuta BBI Western inaenda kufanya nini? BBI ipelekewe jamaa ya Uhuru Kenyatta na Jaramogi. Hizo familia mbili zikae chini zituambie ziwache vita na wakubali, kama wameshindwa wameshindana wakubali, ama tutafute njia nyingine ya wao. Sio watoto wanafikiria wao ndio wanaweza kuwa wao. Na jambo lingine nimeona wamefanya, wamekaa chini wakasema unaona wakina Ruto wanakuja, unaona wakina Sonko wanakuja. Sisi unajua sisi tuna mali, lazima hii vijana wasikue kwa uongozi. Hizo ndio vitu mimi naona kwa maoni yangu, na hiyo ni maoni ya Kalembe, kwa sababu hatutakubali wale watu baba zao walipora vitu zamani ndio wanataka kutusimamia mpaka sasa. Hatutakubali, hatutakubali kabisa, na lazima lisemwe sasa, lisemwe wazi, hatutakubali. Hatutakubali mwenye nguvu ndio anyanyase mwingine. Hatutakubali Nyoro, Ndindi Nyoro, ati kama anasapoti Ruto anashikwa. Kalembe nikisapoti Ruto nitashikwa. Na in fact, wacha nikwambie kitu kimoja, wanapea Ruto nguvu nyingi. Sisi wengine tulikuwa tuamini mambo ya Ruto, lakini sasa hii tumeanza kuamini, tumeanza kujiuliza hii familia mbili zinaweza kutupeleka mpaka wapi? Hii familia ya Kenyatta na ya Jaramogi watatupeleka mpaka wapi? Kwa hivyo Wakenya lazima mkiangalia BBI muangalie familia mbili, wao ndio wamekuja nazo. Na niseme wamekuja na platform ya kusema hawataki Kenya mwagike damu tena. Nataka kukumbusha Wakenya wale jamii wale familia wanafanya damu ya Kenya mwagike ni familia mbili, ya Jaramogi Na ya Kenyatta. Kwa hivyo wakiwachana na mambo ya siasa, basi ile kitu nzuri hata si BBI wangejuzuri kwa siasa waende nyumbani. Kenya ibaki na viongozi wengine wapya ambao siku hizi vijana wakiendelea hizi vitu wanajaribu kusimamisha magavana. Hii ni kuondoa kwa ofisi bila kusudia tu, wakiwa na kusudi, kwa sababu serikali imekata budget ya judiciary. Hata juzi Maranga alikuwa anaambia president, ukitaka tupigane na hiyo ufisadi tuongezee budget. Budget hakuna. So unakuja jaji anasema Sonko kaa nje na kesho majaji hakuna. Hiyo ni njia moja ya kupokonya mtu power zake kwa mlango wa nyuma. Jambo la pili, hii ufisadi tumesema usifanywe selectively. Nimeona hii ministry ya health iko na scandal kubwa sana katika hizi vitu walinunua za health. Zimepelekwa kila mahali, kuna container ziko Mombasa zina miaka 2 huko Mombasa. Kuna document juzi iliwekwa bungeni vile wamenunua hizi vitu. Mpaka wazungu wenyewe wakakuja kusema this is a strange document. Hii hatujaiona. Hakuna mtu alishikwa. Mimi nilikuwa nafikiria hapo bunge huyu waziri atawekwa pingu saa hiyo hiyo ya mikono na mguu, lakini bado hakuna mtu amemguza. Hakuna mtu amemguza. Kwa hivyo wasione kama ushindi ni kushika watu na ndege wakimbize. Hiyo sio ushindi. Na ufisadi hautapiganwa vile Maranga alisema unamuunga mkono. Ufisadi hautapiganwa kuja kutafuta kufungia mtu siku 3. Unamshika Friday alale ndani, Saturday alale ndani, Monday alale ndani, ili Monday uconfuse vitu, muongezee week, one week.
Yangu ni kidogo sana na ni kusema kwamba vile serikali iliamua kwenda kushika Sonko, mimi sikupendelea hata kidogo, sababu sijawahi kuona mtu ameweka pingu mbili, naweka pingu mkono hii pingu mbili na pingu mbili mkono ingine. Sikuona haya hata kidogo, sababu nimeangalia ile mashtaka ambayo amewekewa, vile wameamua leo akasema 15 million na cash bail ama 30 million bond. Na nikaona kusema ukweli, nia yao ya kushika Sonko ni kama walikuwa tu kumtoa katika ofisi, because wamesema aescortiwe aende ofisi achukue belongings zake na asiongee hata na supporters zake. I think that is next to impossible. Lakini sababu sasa koti sababu imesema, na mimi sio mwenye ambaye nilikuwa na hiyo hukumu ya kuamua, si tungesema kwamba at least kuwa na fairness katika mambo ambayo yanaendelea katika hii mambo ya ufisadi. Kusema ukweli, kuna ufisadi mwingi katika makaunti yote yote yote, lakini hata tukisema kama hapa Makueni vile tuliona miti iliibiwa na ile mtu ambaye aliiba deputy governor, mpaka leo hakuna kitu amewahi kuulizwa. Tumeona vitu mingi sana ya 1.4 billion, mpaka saa hii hakuna kitu tumeambiwa. Hatumeambiwa kitu imeisha, na ni kama kuna watu ambao wanashikwa wakipiga kelele sana kama Sonko, wengine sababu wanaonekana kwa karibu na serikali wanaambiwa basi wache hii yako ikae kae kidogo. Kwa hivyo tunataka kuona action katika kila kitu ambao inasemekana ambayo imefanya ikiwa na corruption. Kama hapa Makueni kuna mingi sana. La mwisho ni kwamba hii mambo ya BBI, mimi kusema kweli mimi sijasoma BBI, ni vile tu nimeona kwa magazeti, nikaona kwa TV, nikaona kwa mambo mingi. Kwa hivyo ile kitu ningeomba ni tuwe na subira kidogo, serikali itoe copies enough, tusome tuone ni nini kwanza. Lakini kusema kweli mimi nikiulizwa kama mtu sasa, mimi nitasema mimi nitasupport, sababu hii resources 35% and above kwenda katika counties, nimefanya katika counties, na hiyo pesa ikija hapa na ishughulikiwe vizuri na wizi iishe, hiyo pesa itasaidia wananchi sana kusema ukweli. Kwa hivyo mimi na support, na kama chairman wa Wiper wa Makueni County, mimi nasema pia watu yangu wa Wiper wa support BBI wakisoma.
Tembea kwa kweli, hakuna siku utapatwa Mungu. Muendelee kuhudumia magari za Kenya Power vile baba yenu amekuwa akifanya na mzee wangu, na Bwana Yesu awabariki nyote. Amen.
Nitamwalika MC mwenzangu hapa, Bwana Muloka, no, Boniface Wambua akaweze mwingine. Hawa ndio wanaitwa Let She Go and She Go. Karibuni sana Let Go. Maana ni marafiki wa dhati. Haki Mungu awatendee mema, awabariki mpaka mparare. Yes, ndivyo. Mmoja azungumze kwa niaba yenu.
Habari zenu. Si we are staff from Shefa and we have a letter from our CEO.
Alishindwa na
Okay. Aye isu tuikwenda. Kwi maundu maingi meombe waku ambao soma ambao mina wio no tikwata wia. Ni muvea muno na Ngai mwathime, asante.
Mheshimiwa.